Karibu mfuatiliaji wa EATV YouTube channel. Kwa siku ya leo tunakuletea mazungumzo adhimu na exclusive kabisa na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kisimiri, Mwalimu Valentino Tarimo, shule ambayo imetangazwa kuwa imekuwa ya kwanza kitaifa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika Juni 20 na kukamilika Julai 16. Na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA tayari limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita mwaka 2020, ambapo mtihani huo ulianza tarehe 20 Juni hadi 16 Julai baada ya kuwa umeahirishwa kufanyika mapema mwezi Mei kutokana na dharura ya ugonjwa wa korona. Wanafunzi 85,499 walisajiliwa huku wasichana wakiwa 36,168 ikiwa ni asilimia 42.39, huku wavulana wakiwa 49,331 sawa na 57.7 asilimia. Na matokeo hayo yamekuwa ya kishindo kutokana na shule nane za serikali kuwa katika 10 bora kitaifa, tofauti na miaka mingi tu iliyopita. Miongoni mwa shule hizo ni pamoja na shule ya sekondari ya Kisimiri ambayo tunaiangazia hapa kwa jicho la tatu kupitia mahojiano adhimu na mkuu wa shule ya sekondari ya Kisimiri, Mwalimu Valentino Tarimo. Mwalimu Valentino, karibu sana.
Mmepokeaje matokeo ya mtihani wa kidato cha sita mwaka 2020?
Tumepokea kwa furaha kubwa, na hii ni nature ya binadamu kwamba jambo unalolifanya likafanikiwa kama ulivyotarajia au kama ulivyojipanga inaleta furaha. Kwa sisi tumepokea kwa ushindi mkubwa na kwa furaha kubwa.
Na historia ya Kisimiri kushika nafasi ya kwanza inajirudia tena na tena. Je, hili mlilitarajia kwa mwaka huu?
Kusema kwa nafasi ya kwanza kutarajia, nikisema ndio nitakuwa naongopa, lakini tulitarajia kufanya vizuri. Unajua, sisi kama taasisi tumejiwekea utamaduni wetu kwamba hakuna shule yote tunayoshindana nayo. Wanafunzi wetu wanashindana na rekodi zao wenyewe, kwa maana tunashindana sisi kwa sisi. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa kwanza kitaifa kwa kupata division 1 52 nafikiri, na 2 zilikuwa 2. Sasa malengo yetu pale ya kutimia, na rekodi ile iliwekwa na wanafunzi wa mwaka jana. Sasa hawa waliomaliza mwaka huu 2020 walipaswa kuweka rekodi yao bora kuliko mwaka jana, ili wametengeneza rekodi yao ambayo sasa wanaobaki nyuma waweke mkakati pia ya kuivunja rekodi hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kufanya vizuri, lakini kwa kwanza ilikuwa ni kazi ya Baraza la Mtihani la Taifa kupanga shule ya kwanza na mwisho. Sisi malengo yetu yakitimia tunafurahi, hata kama tusingekuwa kwanza, lakini tungepata division wote na kutokuwa tusio wa kwanza, basi kwetu ilikuwa sio tatizo, lakini malengo yametimia.
Hakika malengo yametimia na kwa mara nyingine na kupongezeni. Lakini mwendelezo wa shule ambayo ni ya umma na sio kongwe kama tulivyozoea shule za Ilboru na shule labda ya Mzumbe huko Morogoro, kuona inaendelea kufanya vizuri vizuri na vizuri zaidi. Nini hasa siri ambayo imejificha huko? Kwa sababu hatuoni shule nyingi ambazo ni za umma na sio kongwe zikifanya vizuri.
Ndugu mtangazaji, kwanza utambue shule ya Kisimiri ni shule ya serikali, sio kongwe kama unavyosema, lakini ni shule ya kata. Uanzishwaji wake ni kutekeleza ya maelekezo na sera ya serikali kwa kila kata kuwa na shule. Kwa hiyo shule hii imeanzishwa katika mfumo huo, lakini imekuwa ni shule inayofanya vizuri. Hii inadhihirisha wazi kwamba shule za kata na lengo la serikali kuanzisha shule kwa kila kata ni lengo jema ambalo linatoa elimu kwa Watanzania, na sio tu elimu, elimu bora. Lakini Kisimiri ni kitu gani cha tofauti tulicho nacho? Sisi tunajiwekea utamaduni wetu na tunatembea na malengo. Lakini tukishakuwa na malengo, na malengo yetu ni kuwa kwenye bora kitaifa. Tukishakuwa na malengo tunajiwekea pia mikakati. Lakini pia hoja na mikakati ambayo tunajiwekeaga, lazima tuwe na utekelezaji wa mikakati. Lakini pia unaweza ukawa na utekelezaji wa mikakati ukawa usikusaidie, lazima pia uwe na usimamizi makini wa utekelezaji wa mikakati uliojiwekea. Mwisho wa siku unapata ufaulu bora. Na ukiweza kufanya haya yote, hakuna jambo ambalo linashindikana katika taasisi ya kutolea elimu. Kwa sababu hakuna shortcut, hakuna uchawi, hakuna mambo mengine, lakini lazima uwe na malengo, uwe na mikakati, uwe na utekelezaji wa mikakati ile, lakini pia usimamie utekelezaji ule kwa dhati.
Ndio Ndiyo Mwalimu Tarimo, lakini pengine tungependa kufahamu katika swala zima la haya malengo ambayo yapo sawa, Swala la walimu, wanafunzi pamoja na wafanyakazi na umma kwa ujumla ambao uko hapo katika eneo la shule ya sekondari Kisimiri, kuhakikisha wao wanavaa viatu vya rekodi yao, wanashindana na rekodi yao.
unapata matokeo bora.
Hapo ni kitu gani ambacho kimejificha katika swala la mahusiano kati ya walimu, wanafunzi, wakubwa kwa wadogo, lakini katika swala la mikakati na utekelezaji?
Ndugu mtangazaji, sisi swala la nidhamu kwetu ni jambo la msingi sana. Nidhamu ikimaanisha nidhamu ya utumishi, nidhamu ya uwajibikaji na kutoa kazi kwa wanafunzi na kutoa mrejesho mapema iwezekanavyo, na kuangalia sehemu gani wanafunzi wana uimara, sehemu gani hakuna au wana udhaifu. Pale kwenye udhaifu na unaimarisha, pale kwenye uimara mnazidi kupaimarisha. Mwisho wa siku unakuta mnakwenda vizuri. Lakini pia ni washukuru kwanza watumishi na walimu pamoja na jamii, wazazi na wadau wote wa elimu, hasa elimu ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi, na viongozi pia wa serikali wako bega kwa bega na sisi kuona kwamba changamoto tulizonazo wanazitatua kwa wakati, na kutatua changamoto kwa wakati kunapelekea sisi ku focus kwenye kutimiza malengo tuliyojiwekea. Na mahusiano yetu sisi na wanafunzi ni bora. Kila mtu anamheshimu mwenzake na kila mtu atimiza wajibu wake, na wanafunzi wetu tulishajenga utamaduni. Rekodi wanazokuja nazo kutoka shule kwa maana ya vidato vya 4 wanaziacha getini, tunaingia, wakiingia ndani ya shule wanaanza kutengeneza rekodi mpya.
Asante Mwalimu Tarimo. Na kitu kingine ambacho ningependa kufahamu hapa, kuna swala la shule za kata zilikuwa zinatazamwa kama ni shule ambazo zinakabiliwa na changamoto, hasa huenda katika masuala ya miundombinu, lakini kunapohusika walimu na vitabu na vitu kama hivyo. Changamoto kama hizi zipo, na kama zipo mnakabiliana nazo vipi kuhakikisha kuwa mnaendeleza taswira njema ya upande wa elimu kwa shule ya Kisimiri?
Tukisema changamoto hakuna tutakuwa tukijidanganya, na pia tutakuwa tukiongopa. Changamoto zipo, lakini ni kwa nini shule na kiongozi kuanzia mkuu wa shule na mkuu wa shule na makamu mkuu wa shule, ina bodi za shule na kamati za wazazi. Viongozi hao wote jukumu lao la kimsingi ni kuhakikisha kwamba changamoto zilizoko wanashirikiana na wadau wa elimu kuzitatua na kuzibadilisha kuwa fursa ya kufanya vizuri. Uhaba wa elimu tunao ni kweli, hasa wa masomo ya sayansi, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na wazazi tumeweza kuajiri walimu ambao wanalipwa na wazazi. Lakini pia changamoto nyingine za kama miundombinu, ukarabati unafanywa na wazazi na wadau mbalimbali tunawashirikisha. Na kwangu mimi, ukisikia elimu msingi bila malipo ni kipindi ambacho sasa wadau wote wa elimu wanapaswa kushikamana na kusaidia serikali kutimiza malengo yake ya kutoa elimu bora na katika mazingira bora. Sisi Kisimiri tunaongoza kwa mfano huo, na nichukue nafasi pia kuwashukuru wazazi na kuwapongeza pia wadau mbalimbali wanaoiunga mkono shule na wanaoichangia kwa namna na hali na mali. Lakini pia nishukuru serikali, pia inatoa msaada pia kwenye kupitia elimu bure, na fedha hii inasaidia watoto wa Tanzania ambao wangekosa haki ya elimu.
Ndio, na Mwalimu Tarimo, tukiwa tunaelekea tamati, lakini pia kuna swali hili. Tumeona wanafunzi wanne kwa upande wa wanafunzi wawili wamefanya vyema katika masomo ya sayansi, na kwa upande wa wanafunzi wengine wawili wamefanya vizuri sana katika masomo ya arts. Kwa kuwatumia wanafunzi hawa kama mfano, unaweza ukawaelezea vipi?
Labda niweke rekodi vizuri, wako watano.
Ndio.
Kuna msichana umemsahau. Kwa hiyo kwenye lugha na sanaa wako watatu, kwenye sayansi wako wawili, kwa maana sasa wanafika idadi ya watu watano. Wanafunzi hawa wanaofanya vizuri tunawaita shuleni wakati mwingine kusaidia kuinspire wenzao waliobaki, kuwaeleza kwamba kila jambo linawezekana. Lakini pia kwangu mimi wanafunzi wote walikuwa wanaweza kufanya vizuri, lakini inawezekana katika maandalizi kuna sehemu waliteleza, ambapo labda eneo sehemu walikosoma masuala ya kutoka, lakini wote walikuwa vizuri kwa maana maandalizi walikuwa wamefanya maandalizi ya kina. Lakini pia hao wanakuwa kama role model kwa wenzao, na kila mwaka tunahakikisha tunatengeneza rekodi mpya. Kwa mfano sasa hawa walioko form 6 sasa wana deni kubwa, wao wanapaswa kufanya kazi kubwa sana kuvunja rekodi walioiweka hao wenzao wa 2020.
Ndio, hawa wanapaswa kuvunja rekodi iliyowekwa na 2020. Tuwagusie hawa ambao bado wako shuleni kidato cha 5 na 6, waliposikia matokeo ya kaka zao wamefanya vizuri, hali ilikuwaje?
Walifurahi sana, na jana ilikuwa siku ya shangwe kabisa shuleni.
Lakini pia baada ya shangwe hiyo, kila mtu alirudi madarasani na kuanza kuweka mikakati namna gani ya kuvunja rekodi ambayo imewekwa na kaka zao na dada zao.
Ndio, na tuangazie shule ya Kisimiri na kidato cha kwanza mpaka cha nne, tukiweka pembeni kidogo kidato cha tano na sita ambacho tunakizungumzia kwa sasa hivi. Je, ni kwa nini huko hamsikiki zaidi mkifanya vizuri kitaifa kwa upande wa kidato cha nne?
Labda nafikiri pia taarifa hii sio sahihi sana. Sio kwamba hatufanyi vizuri, tunafanya vizuri. Kwa mfano mwaka 2017 matokeo ya kidato cha nne wanafunzi wote 191 walifanya mtihani walifaulu kwa 100%. Mwaka 2018 wanafunzi 236 walifanya mtihani, wanafunzi 230 walifaulu wote kwa maana ya asilimia 97. Mwaka jana, mwaka 2019 wanafunzi 242 waliofanya mtihani wa kidato cha nne, wanafunzi 240 walifaulu sawasawa na asilimia 99. Kwa huko pia ni kufanya vizuri, sio jambo dogo. Shule ya kata inaweza kupata ufaulu wa asilimia 96 kidato cha nne, 99 kidato cha nne, 97 kidato cha nne na asilimia 100 kidato cha nne. Pia tunafanya vizuri.
Ndio, na mwisho lakini sio kwa umuhimu, elimu ni sehemu ya taifa lolote katika kujiinua kiuchumi. Ukizingatia kuwa taifa letu kwa sasa lipo katika uchumi wa kati, unawaambia nini wadau wa elimu?
Wadau wa elimu nawaambia tu wasaidie kuwekeza kwenye elimu. Ukiona tumeingia kwenye uchumi wa kati tukazembea kwenye elimu, tunaweza tukarudi tulikotoka. Lakini sasa tukiwekeza kwenye elimu tutakwenda mbele zaidi. Tutakwenda sasa kwenye mataifa yaliyopiga hatua katika maendeleo, na hasa tuwekeze kwenye sayansi. Na sisi pia tumeitikia na kutafsiri kwa vitendo kauli mbiu ya serikali kwamba Tanzania viwanda. Tumeanza kuandaa wanasayansi. Utaona mwaka jana tulitoa mwanafunzi bora wa sayansi, mwaka huu tumetoa wawili bora, na wanafunzi wote walipata pointi tatu ni wa sayansi. Utaona kwamba ni kiasi gani sisi tumeinvest nguvu katika kuhakikisha kwamba malengo ya serikali hasa ya serikali ya Tanzania viwanda yanatimia kwa kuandaa wanasayansi wa kesho.
Ndio, na mwisho kabisa, Kisimiri kama tulivyosema sio shule kongwe, lakini ni shule ambayo imekuwa ikifanya vyema kwa mfululizo sasa, imekuwa ikiingia katika 10 bora, lakini pia inathubutu na kufika nambari ya kwanza katika matokeo ya kidato cha sita ikiwa ni shule ya kata, na kuna shule za kata nyingi tu zimeanzishwa kwa miaka ya hivi karibuni. Unawaambia nini wanafunzi ambao wako katika shule za kata, ukizingatia wewe ni mkuu wa shule, changamoto na fursa za huko unazifahamu vyema?
Jambo ambalo naweza kulisema ni kwamba shule yoyote inaweza kufanya vizuri. Jambo ambalo nafikiri likifanyika likitiwa maanani, shule zote zinaweza zikafanya vizuri, kwamba lazima wadau watatu wa elimu washirikishwe na kila mtu atambue wajibu wake na atimize wajibu wake kwa vitendo, kwa maana ya mwalimu atimize wajibu wake, wazazi watimize wajibu wao na mwanafunzi atimize wajibu wao. Shule iwe na malengo, malengo hayo yashushe kwa wanafunzi na pia ishushe kwa wazazi. Wadau hao watatu wakashirikiana kwa dhati kabisa, hakuna jambo ambalo linashindikana, na taifa letu litakuwa miongoni mwa mataifa yanayotoa elimu bora kama hayo yakatiwa maanani.
Shukran sana Mwalimu Valentino Tarimo, nashukuru sana.
Nakushukuru pia.
Asante mfuatiliaji wa EATV YouTube channel, na kama ambavyo umesikia mazungumzo na mkuu wa shule ya sekondari ya Kisimiri huko mkoani Arusha. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, na ikiwezekana maoni yako yatatufaa. Yako yatatufaa. Yako.